Haya. Asante sana. Naitwa Nuru Okanga. Kwanza nataka nishukuru kwa safari ya baba ya kwenda Addis Ababa kuwa president wa mapresident Kenya mzima ama dunia mzima ama Afrika. Biblia inasema Mungu ataandaa meza ukule na wafalme. Na mimi nataka nishauri viongozi wale ambao wako Azimio. Baba alikuwa kule alikuwa Garissa ama alikuwa wapi? Isiolo. Baba alikuwa Isiolo. Na baba ni mtu ameona mbele. Ile kitu naweza ona leo, baba aliona miaka 10 ambayo ilipita ama ambayo inakuja. Baba hakukuwa mjinga kusimama kwa hiyo platform kusema ya kwamba chama ya ODM haiwezi sambaratika. Chama ya ODM ako na vijana wale ambao wanaweza sukuma chama na ikuwa na msimamo. Na ukiangalia baba ameendozi Ali Hassan Joho kama kiongozi wa ODM. Kwa sababu gani? Opinion yangu inasema ya kwamba Raila Odinga alitangulia kuinua Ali Hassan Joho mkono, Sultan 001, mwanaume wa Mombasa, mwanaume ambaye anajulikana, mwanaume ambaye aliambia Uhuru Kenyatta hautaingia hii Mombasa, na ikawezekana, wakafurugana. Ali Hassan Joho ndio atatulinda kwa hii chama ya ODM. Niliona mtu mwingine akisema ya kwamba, na mimi nataka nishauri wa Kenya tuache ukabila. Chama ya ODM si ya Wajaluo. Chama ya ODM ni chama ya Kenya mzima. Imeshika Mandera, imeshika Western, imeshika Garissa, imeshika Mombasa na imeshika Kenya mzima. Hata kule kwa Ruto, Rift Valley, chama ya ODM yuko huko. Mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, toka nje, ongea na wananchi, kwa sababu yule mtu ambaye anaweza lea hii chama ni watu wawili, Ali Hassan Joho, Wycliffe Ambetsa Oparanya na Simba Arati Kisii. Mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, tunakuamini, toka nje, ongelesha wananchi, kwa sababu wewe baba ameshajua uko na focus ya kwenda mbele. Na 2027 Ali Hassan Joho kama atakuwa president, Wycliffe Ambetsa Oparanya atakuwa deputy wake. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wengi wanaweza uliza kwa nini mimi ni Mluya na ninapigia Ali Hassan Joho upato. Kwa sababu gani? Sisi kama Waluya hatujakuwa united. Hiyo ndio kweli ya mambo. Oparanya hajaweka watu wa Kakamega County pamoja. Hata afadhali Otuoma. Otuoma Busia County, ODM iko number 1 registration. Oparanya kama party leader ako bado na kazi. Enda uweke watu wa Kakamega County pamoja. Ali Hassan Joho kule Mombasa, kila mara every election watu wa Mombasa walikuwa wanakufa na baba. Kakamega tunakuanga na madoadoa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. In Western bado hatujapata yule kiongozi ambaye atakuwa shupavu. Labda mimi natokea, mimi Mungu ananinoa kwa kiongozi wa Western. Ukiangalia wale viongozi wa Western wote ni wafanya biashara. Sisi Waluya tunaumia na wanakula mzuri. Mashini yetu ya Mumias imeanguka, mtu mmoja peke yake ndiye anapigana na ile mashini, ambapo ni Mheshimiwa PK Salasya peke yake. Oparanya alikuwa gavana, alisaidia nini hiyo mashini? Mimi nataka niambie Oparanya, si ati nakuchukia wewe, ni party leader, wewe ni kiongozi wangu, umekuwa kwa uongozi mbele. Wewe ile kitu unafanya, enda uitishe mkutano Kakamega County, uweke Kakamega County pamoja. Na mimi kama Nuru Okanga nimeona watu wa Oparanya wanaanza kunitishia ati kwa nini na support Ali Hassan Joho.
Ati kwa nini nawacha Mluya mwenzangu? Kwani Raila Odinga na support ni Mluya? Mimi sisapoti mtu kwa sababu ya ukabila, na support mtu kulingana na akili yangu. Nataka niambie Ali Hassan Joho, Sultan 001, mimi kama Nuru Okanga nitakufa na wewe, nitafufuka na wewe, na hakuna mtu atanitoa kwako. Yule mtu anaona ni ngumu, aenda kule mama yake. Mimi siwezi ogopa. Watu wa Oparanya, tuheshimiane, tuheshimiane. Wale wanakaa kwa kona kunipigia simu ya vitisho, tuheshimiane. Mwanaume anakufia nje. Ukikaa ndani ya nyumba siku zako zitakuwa kidogo, ukitoka nje siku zitakuwa mrefu. Kwa hiyo mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, nikiwa hapa Jacaranda, mimi kama Nuru Okanga, wewe Ali Hassan Joho, kwanza tunakualika hii bunge ya Jacaranda, ukuje ulete majani, uongee na vijana ili vijana wajue Ali Hassan Joho Sultan 001 ni nani. Mwisho nataka niambie Tim Wanyonyi na Babu Owino,